Ah! Anaitwanga nana true love. Yes, mapenzi ya kweli. Unaonaje mapenzi? Si hata sina tubebana bebane.
Aki.
Wow.
Hiyo ni kadi.
Now this is what we call the love of the day. The true love. Yenye kula watu wanapendana ukweli, si ndio?
Hata mimi
Nimefurahi sana kukuona leo.
tulifika hapo mapema tukiwa na babe, tukiwa na sister yako.
Mbona unamuita babe?
Babe. Sasa naweza muita babe na uko hapa surely.
Hapana, mbona unamuita babe? Hapana, sio hivyo.
Kwa hiyo
Mbona unaita sistangu babe?
sijamuita babe.
Kwani
Nitakuwa nimeenda. Masai,
Tashukuru sana.
yes.
mtambo vile inanionyesha, sitaki kifo ingine itoke. Ile ndafanya na baadaye tena kuna mambo makubwa sana mtaiona. Hii inafaa tu. Naona imekaa hapa.
Eh,
Ah, baba.
Baba.
sina picha, sina picha ya baba hii.
Nini?
Lokoboko, Maasai Lenana, lakini watu wananiitanga wao mtu mkompofu. Ni accept the results, sababu watu wakikupatia majina fulani wenyewe wako na sababu kwa nini. Kwa hivyo sasa leo mliona juzi tulikuwa pale na daktari, alifanya mambo yake, kuna ile pesa ilirudishwa shilingi 250,000. So bado naendelea kungoja ingine, daktari bado anafanya mambo yake, na daktari ameinsist kwamba anataka kutembea kwa hii boma sababu kuna vitu ambayo ni ya kiajabu. Ndio maana mnapata hata wewe mwenyewe ukiangalia hii boma vizuri, unaangalia hii boma vizuri kwamba kwa umbali unaweza angalia kwamba hii boma haina mwelekeo mzuri kweli. Na daktari akasema ya kwamba sababu daktari mtu wa kutengeneza maneno, na akasema Masai, nahitaji kwenda kwa hiyo boma sababu ni kama ni watoto wangu, ni kama ni wajukuu yangu, lazima niwatengenezee maisha sababu ndio watoto wanaanza maisha. Na ndio nikasema okay, daktari kama umesema nikuja pande hii, basi mimi nikapigia Mwende, nikapigia Linda, nikasema nakuja nyumbani na nakuja na daktari, wakaniambia okay, no problem. Sasa tumekuja hapa pande hii leo, daktari sana nataka mwenyewe aeleza watoto, aseme labda neno ya msingi. Neno ya msingi ni gani? Habari yako daktari jamani?
Masai.
Yeah.
Asante sana.
Shukrani sana daktari.
Shukuru kwa kazi yako nzuri.
Shukrani daktari.
Na hali ya weta pia si mzuri vile.
Tunakimba sana nayo ipo ipo hakuna.
Sana nayo. Sasa Masai, kuna shida kwa hii boma. Ndio maana nilisisitiza lazima turudi hapa.
Ni kweli daktari.
Watu wanaendanga ng'ambo wanakuja kujenga ghorofa. Msichana ukimulika hata hii nyumba, madam, vile ulikuwa ng'ambo, hii nyumba tu ndio ulifaulu kujenga.
No. Hapana.
Nyumba ya drum.
Lakini daktari si unaelewa vile mambo ilienda, si ati ni kwa kupenda kwake.
Ni uchungu sana. Uchungu sana. So kuna mambo makubwa sana ambayo huyo mama amefanya, na kuna kifo pia ametarget mtu mmoja kwa hawa. Ndio nimesema wacha tutumie muda ambayo tuko nayo tuokoe, tusije tukajikuta kuseme ilikuwa ama ningeokoa. Kama kuna nafasi tufanye saa hii. So hii boma kuna mambo ambayo imewekwa wekwa huku na huku na huku, na kuna kifo pia ilikuwa inaandama hii boma tena. Hiyo mama achaachana na hii boma. Moja kwa moja tu tutaanza kusunguka one by one. Msichana, hata kama mmeniambia baba yenu hayuko, mimi sitakosa kufanya kazi. Nitafanya kazi na tutawasiliana tu. I wish nikirudi ama next time kama kuna kitu atakuwa.
Next time atakuwa amerudi.
Kuna
Kuna mahali alienda kutoka juzi lakini atakuwa next. Atakuwa.
Nyinyi ndio mko kwa hii boma saa hii.
Yeah, mimi ndio niliachwa hapa sasa.
Hakuna shida. Mimi nitafanya kazi, mtanitembeza huku na huku. Hata kama ni lunch sitakula hapa. Msiseme ati sijui ni karama, mimi sinanga karama. Chai hata peke yake, hata lunch sitakula hapa. 5 minutes, 10 minutes nitakuwa nimeenda. Masai,
Tashukuru sana.
Yes.
mtambo vile inanionyesha, sitaki kifo ingine itoke. Ile ndafanya Na baadaye tena kuna mambo makubwa sana mtaiona. Unajua mahali mtu akifunguliwa, hiyo vitu inarudianga huyo mwenye amefanya.
Yes.
That's why wakati nitamaliza kazi, huyo mchawi mahali aka atakuswa na atachanganyikiwa, atachikuta ako hapa bila kutarajia.
Yes.
Wacha tuanze one by one. One by one, mtambo ndiye ananionyesha. Msichana mko wapi?
Tuko
Ile nitapata mtanionyesha kama hii ndio geti.
Hapa ndo kwa gate. Na twanga entrance.
Sasa
Yes.
hapa kuna kitu hapa kwa hii geti. Kuna mahali nafaa kuna nyundo mahali tunaweza gonga gonga hii mawe.
Nyundo labda hao wasichana watafuta tafuta pande hii.
hakuna nyundo. Lakini I think haijashika sana.
Hamna nyundo.
Ama ni iko chini kabisa.
Kai. Hii mawe hii inafaa tu. Mbona imekaa kaa hapa?
Na
Ah, baba.
Baba.
sasa na picha si ni picha ya baba hii.
Hii ni picha ya nani?
Ya baba.
Ya baba.
Na naona amewekwa X.
Imewekwa X. Ikiwekwa X inamaanisha hajaenda lakini ako njiani. Wacha tuende mahali pengine tena. Nani atanibebea hii?
We.
Msichana beba hiyo.
Sana maanisha mzee pia alikuwa
Mtambo
Babangu angekufa sasa.
apoteza maisha.
Musa alikuwa njiani pia.
Kai.
Baba.
Sasa baba amekufa kwa sababu gani?
Sasa tungebaki na nani?
Na kwani huyo Kai.
Hapa ndio huyo mama alikuwa amekaa siku hiyo. Wakati alikuja ndio akaondoka.
Eh.
Sasa alikuja akakaa hapa.
Mm. Mm.
Naona kuna maneno hapa. Confirm tu pole pole tu one by one. Kama kuna nafasi ya kufanya jambo, afadhali tuifanye kuliko tungoje matokeo mabaya. Mnajua huyu?
Mama.
Marehemu mama.
Huyu si ni mama yetu?
Unaona hiyo ameweka tick maanisha kwamba alishamaliza.
Huyu ameenda sasa. Huyu hayuko na sisi. Hata Mtambe ananionyesha huyu hayuko na sisi.
Kai.
Twende tu pole pole one by one.
We.
Kwani huyu mama alikuwa anatupangia nini? Sasa akimaliza hii boma yote.
My fans, nafikiri kwamba mnaona maneno. Mnaona maneno. Nafikiri kwamba mnaona maneno mambo venye daktari anafanya mambo yake pale. Yes. We.
Masai, hii ni dunia.
Yes.
Hii dunia hii iko na maneno. Unaweza hangaika, uhangaike, uhangaike, kumbe kuna mtu amekalia bahati yako.
Yes.
Unaenda kazi hata badala unapeana makaratasi. Mtambe inanionyesha hapa kuna ingine. Ameweka mitego kona yote. Mtambo, mtambo, mtambo. Mtambo, mtambo, mtambo. Ya.
Hiyo sasa ni ya nani?
Hebu.
So ni Linda.
Mnajua huyu, mnajua huyu.
Gai, si huyu ni huyu.
Mimi.
Ndio nawaambia hapa kuna shida hii boma.
Huyu si ni dada yangu.
Hii boma kuna shida.
Na mbona imewekwa pia X?
Sasa picha yangu mbona iko hapa niko na ex?
Iko na X inamaanisha uko njiani. Wewe pia umetaketiwa.
Gai.
Atachileta mwenyewe atatuambia hii picha ni ya kazi gani. Bado kuna zingine.
We. Hey. Anatwanga maajabu ya Musa msikitini.
Unaona hii? Producer. Unaona hii kweli?
Hiyo chupa ni ya nini daktari?
Hii ni ya kuleta mfurukano. Hakuna maelewano. Hii inaleta mfurukano, maelewano kabisa. Kuna dawa hapa ndani hatari sana.
Gai.
Hii
Daktari, sitakupasukia kwa mkono.
hiyo inaimarisha nguvu tu saa hii. Hakuna kitu, unajua vile iko hivyo. Hakuna kitu itatendeka. Haya, haya, haya. Mtambo, mtambo, mtambo inaenda ikinionyesha one by one. Naonyesha kuna mengine hapa. Mengine hapa.
Mtambo, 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 mtambo. Unajua mvua imenyesha nyesha. Bas, ndio hii. Bas, hii ndio ilikuwa sasa pia inaonyesha.
Ona
Aya, si ni brother ya babangu.
Dadake baba.
huyu ako hai.
Alikufa.
Alikufa huyu.
Kwa hivyo anamaanisha kwamba kwa
Tunaona iko tick. Kwa hivyo hii na ya mama si ziko tick.
Hii ya mama na yangu na ya babangu ndo ziko na X.
Ya sistangu na ya babangu ndio iko na X.
Oh, yenye iko na X inamaanisha bado mambo bado mko kwa record, mko kwa list.
Hizi zote ziko na tick.
Pepa mzuri, naenda kuifanyia kazi saa hii. Ndio huyu mwenye alifanya achilete live.
Oh, kidogo tu kuna ile tumesahau hapo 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 nyuma, twende hapo nyuma.
Haya, yo cut, sio?
Hmm?
And action.
Wewe daktari, bado kuna zingine?
Naonyeshwa ni kama kuna ingine
Mm. Kidogo.
inanielekeza. Twende tu, twende tu. Najua nafuata mtambo.
Mm.
Mtambo hii chai kutuja.
Male Mutambo natupeleka ndio sisi tunaenda pande hiyo.
Mahali mtambo inatupeleka sisi tunafuata.
Mm.
Hii boma lazima tuiokoe Masai. Siku moja wasichana watatupaia hata kama ni kuku twende tukule.
Hata
Hii ndio shamba ya mboga.
yeah, naona hapo mapanda mboga mboga kidogo kidogo hapo.
Naonyeshwa mtambo. 1 2 3.
Sasa tunasubiri tu tuambie sasa hapo.
Serikali.
Hapo ndo kisema hapo ndo kimaumana.
Mama, umesema si ni mama, mama hayuko, mama imesaisha.
Mama hayuko.
Na huyu ni nani?
Dadake baba.
Hao wawili wamekufa.
Umi, hao wawili wamekufa.
Wenye huyu sistangu, huyu ni baba yangu. Si unaona hizi mbili ziko na X. Hizi hawa ni wenye wamekufa.
Mbili ziko na tick.
Kuna ingine iko lakini anakuja nayo. Naonyeshwa iko njiani. Kuna yenye anatembea nayo. Anataka kuifanyia kazi leo au kesho. Lakini hataweza.
Mm.
Hataweza. Masai,
Yeah. Sasa daktari, hizi unazifanyaje?
hizi cha kuifanyia kazi hapa ndio tuweke wapi?
Mm.
Weka hapa juu. Kuja usiweke hapa msichana. Sasa tenganisha wale hawako na wale wako. Wale hawako weka kando. Juu hawa tumeshawa. Hawa hawako, si ndio? Hawa hawako. Nataka kutumia hawa wenye hawako ndio achilete. Achilete life. Hawa wenye ameua hata huwa mtu mwingine akijaribu yeye ndiye ataenda. Masai
Yes. Lakini daktari, unajua sijui kama mnaona kitu mimi naona. Mbona ukiweka kitu hapa hiyo picha inaanza kutoa machozi daktari?
hawakuwa na hatia.
Mm.
Hawakuwa na hatia.
Nyinyi mnaona kitu naona? Linda. Ona mama anatoa, ona mama anatoa machozi.
Kwa nini inatoa machozi?
Analia.
Mm.
Na ni kwa picha.
Kwa nini?
Anakuja mwenye aliwafanyia ako njiani, wamekubali akuje. Ako njiani, ako njiani.
We.
Ako njiani. Mahali yako lazima anachanganyikiwa akuja hapa atoe muktasari kamili watu wajue what is happening. Acha tumpatie tuangalie saa ni saa ngapi.
Sawa sawa daktari. Mimi nafikiria kwamba
Na sasa hao dada yangu na babangu, daktari utawasaidia aje? Sababu mimi hata nimeshinda.
Sasa daktari amesema kwamba huu mchawi anajileta, kwa hivyo wacha tumpatie, acha tungoje tuone daktari mwenyewe atatupatia muda gani. My people, Wacha tusubiri, wacha tusubiri. Daktari amesema kwamba ile mama ambayo amefanya ushirikiano kwa hii boma ako barabarani anakuja. So wacha tusubiri. Hata mimi natamani sana kumuona sababu ile siku tulimuona usiku. Leo sasa tunataka tumuone live. Najua kwamba mmesubiri sana, mnataka kuona. Watu wengi wananiuliza unataka weka hiyo mama live kwa screen tumuone. So leo nafikiri kwamba mtamuona. Wacha tuendelee kusubiri jamani, till next time, nawapenda sana. Shukrani.